Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandolo na tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na Nasoro Yanga yale ambayo yamejiri katika michezo. Nasoro Yanga, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Uko njema kabisa.
Nipo njema, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kujalia baraka tele kuwepo mpaka siku ya leo.
Leo Dar es Salaam Young Africans ana mchezo dhidi ya KMC FC pale kwenye uwanja wa KMC Complex pale. Kwa upande wako Nasoro Yanga, umemsikia afisa habari kwa siku ya jana wa klabu ya KMC FC?
Kwanza mimi nimemsikia, ila ninasikitika na nimesikitishwa. Ni anguko kubwa sana la mpira wa Tanzania.
Anguko kivipi Nasoro?
Anguko sana mpira wa Tanzania kwa sababu zinaonyesha live kuwa kuna kumbe wanazungumza Yanga, kuna timu zinambeba Yanga, kumbe kuna watu wana timu zao. Si ushaelewa? Msemaji mwenye akili timamu hawezi kuongea kama alivyoongea Chukuchuku. Yaani msemaji mwenye akili timamu, hata kama una maaba na timu fulani, huwezi ukaenda kuongea kama alivyoongea Chukuchuku. Yaani Chukuchuku kaongea kama shabiki, sio msemaji.
Kaongea kama shabiki.
Ya, kama unamsikiliza Chukuchuku kaongea kama shabiki, na nashangaa sawa, KMC mpaka leo bado wapo naye. Hila na cha kushangaa zaidi, hangekuwa yule kaiongelea Yanga kwa anataka kwenda kuibeba Yanga, sasa hizi wachambuzi nchi mzima ungesikia wanavyochambua. Ila kwa vile kaongea, kaiongelea timu ya mashabiki ya wachambuzi.
Kwani kuna timu ya wachambuzi Nasoro?
Ya. She wangu angalia yule kama angeongea angesema mimi naenda kuibeba Yanga, ungesikia wachambuzi nchi nzima wa mchongo wanachambua. Ungeona wengine wangepiga simu mpaka shirikisho kuulizia hapa ikukoje. Ila kwa vile kaiongelea timu yao pendwa, huwezi kuwasikia wachambuzi.
Kwani Nasoro kusema ya kwamba leo anaenda kuwafurahisha mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, wale wanaovaa jezi nyekundu na nyeupe, kuna tatizo?
Ya, maana sasa anaenda kuwafurahisha timu yake.
Timu yake si KMC?
Timu yake Simba, kwa uongeaji wa Chukuchuku, timu yake Simba. Usiogope kusema ukweli. Si ushaelewa? Na Ahmed Ally akampa maagizo, walikutana nani? Na akampa maagizo usikubali kushuka daraja bila kumfunga mtu. Mtu mwenyewe nani?
Kwani ni dhambi kusema hivyo?
Sasa sisi tunawapa salamu. Hatajuta na KMC watajuta kwa nini msemaji yule alitoa kauli ile. Ile kauli watu wamechukua wamepeleka kwa wachezaji wa Yanga. Kaoneshwa Pedro Pacome Zouzoua, kaenda kuonyeshwa Alani Okello fundo kulambisha watu tope. Si ushaelewa? Wameenda kuonyeshwa. Sasa leo wataomba ile KMC pasuke waingie ndani. Mimi kuna neno moja nataka kuambia mashabiki wa Yanga. Wale tunaopenda kweli timu yetu. Kwa sababu kuna mashabiki wengine hawapendi timu hii. Si ushaelewa? Wale tunaopenda kweli timu yetu. Sasa hivi hakuna swala la kumzungumzia mwalimu. Si ushaelewa? Sasa hivi hakuna swala la kumzungumzia mwalimu. Kwa sababu vita ni kubwa mno ya kwenda kuupambania ubingwa huu wa mara 5 mfululizo. Sasa hivi ni vita kubwa mno. Na unaona kuna timu zingine mpaka zinaongea wazi wazi. Kwa hiyo swala la kocha tuachane nalo pembeni. Kama unajua nikiomba hivi Yanga inachukua ubingwa, basi omba. Kama unaona nikikalia ndimu Yanga inashinda mechi zilizobakia, kalia ndimu. Sisi tunataka kwenda kuweka historia yetu. Ujue mpaka sasa hivi tuna mechi 40. Hatujapoteza ligi kuu. Leo tunaenda kucheza mechi 41. Tunachopambania sasa hivi tusiende kupoteza mechi, tukachukue ubingwa bila kufungwa. Na hii inawezekana kama tunashikana mikono wana Yanga wote. Hili linawezekana bila shaka yoyote. Kwa hiyo sasa hizi tufocus na timu yetu. Kocha awe mzuri wetu, kocha awe mbaya wetu. Hauwezi ukamtupa mwanao kwa sababu ya chizi. Si ushanielewa mpaka hapo? Huwezi ukamtupa mwanao kwa sababu ya chizi. Twende tukamalize kwanza haya masuala ya dosari. Sio nini, tutakuja kuongea baada ya ligi kuisha.
Dosari mtaziongea baada ya ligi kuisha. Lakini afisa habari Ali Shaban Kamwe kuna mambo mengi sana aliyazungumza Siku ambayo alifanya mkutano na waandishi wa habari, siku ambayo mlikunywa chai pale Nasoro Jangwani, alisema ya kwamba dabi irudi kwenye mikono ya bodi ya ligi. Kwa kauli hii ina tafsiri gani kiujumla?
Mimi kwanza namuunga mkono Shaban Ali Kamwe kwa sababu ukizungumzia dabi ya Tanzania ndio dabi ya tatu Afrika. She wangu, kama dabi ya tatu Afrika, she wangu, tunaenda kucheza pale kwenye tope. Yaani tunaizungumzia hii dabi ya tatu Afrika, tunaenda kucheza kwenye tope. Na bodi ya ligi wamekubali yani tukacheza kwenye tope. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni aibu.
Kwa nini sasa Ali Shaban Kamwe anasema irudi kwenye mikono ya bodi ya ligi, na maana kwamba wanaofanya maamuzi sio bodi ya ligi kuhusu dabi?
Kuhusu dabi ya sasa hivi si nani mwenyeji ndio anachagua uwanja. Kama mwenyeji anachagua uwanja, ndio mtu mwingine analazimisha akili yake finyu kwenye uwanja kama ule, kwa akili yake ataenda kupata matokeo. Umelazimisha watu waende kucheza uwanja mbovu na matokeo hujapata. Ujue viongozi wa Simba akili panzi. Akili panzi, iwe uwanja ule hauna haja ya kuchezewa nani rafiki yangu dabi. Leo hii huwezi ukaenda kuiona dabi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs. Tunazungumzia hiyo dabi ikaenda kuchezwa uwanja kama ule. Hauwezi ukaizungumzia dabi ya National Al Ahly na Zamalek ukaenda kucheza uwanja mbovu kama ule. Haiwezekani. Hii ni aibu ya nchi. Hii ni aibu ya nchi.
Ni athari ya hivi vilabu kutokuwa na viwanja.
Ni athari. Ni athari kabisa. Na inabidi tupambane, kila timu ipambane jenge uwanja bora. Haiwezekani dabi kama dabi. Maana dabi yetu tunaizungumzia ya tatu barani Afrika. Lakini mimi tokea mechi ilivyoenda kuchezwa kule nimeitoa ipo ya tatu barani Afrika. Ukizungumzia dabi ya tatu barani Afrika, dabi hiyo inachezwa wapi? Si ushanielewa mpaka hapo? Dabi haiangaliwi kukutana tu. Dabi inaenda kuangaliwa hadi mandhari ya kiwanja, hadi mandhari ya pichi ndio inafananishwa dabi. Sasa sisi dabi tunaenda kucheza uwanja kama unaenda kucheza Ndondo Cup. Yaani mpira goli la huku haudundi, goli la huku mpira unadunda. Alafu pili nikaanza kushangaa na nikaja kurudisha maneno yangu yale niliyozungumza. Kwa hawa waamuzi wamekuja na maagizo. Mwamuzi mwenye beji ya FIFA kamili. Si ushaelewa? Mwamuzi mwenye beji ya FIFA kamili hawezi akakubali akaenda kuchezesha mechi pale dabi. Wale marefa wamekuja kwa maagizo. Kama refa ana beji ya FIFA katimia vigezo vyote, hakuna refa anaweza kwenda kukubali kwenda kuchezesha dabi uwanja ule, ambaye hata mpira haudundi. Kama uliona upande wa huku kaskazini, sawa, mpira uko udundi upande wa kaskazini, mpira unadunda upande wa kusini. Alafu ndio tumeambiwa tumeletewa marefa bora. Refa bora anaweza kwenda kuchezesha uwanja kama ule? Hii ni aibu ya dunia. Yaani tumetia aibu Afrika.
Turudi kwenye mchezo wa leo. Unaona matarajio ya Young Africans kuchukua alama tatu mbele ya KMC FC?
Kwanza tunawaambia mashabiki wa Yanga, mechi ya leo tunahitaji mashabiki kuliko mechi yoyote. Kwanza mashabiki waje kuzomea KMC kwa maneno aliyoongea msemaji wao. La pili, hii mechi ndio inahitaji sisi tushinde goli nyingi. Na naona kabisa hat-trick ya kwanza kwenye ligi inaenda kufungwa leo na Prince Dube.
Yaani hat-trick itafungwa siku ya leo.
Nakwambia naenda kuona, naona hat-trick ya kwanza hii hifadhi. Hat-trick ya kwanza anaenda kufunga Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme leo.
Ni kama unawadharau KMC.
Si wadharau, kwani ukipigwa hat-trick kudharau? Sikuzidiwa.
Kwamba mechi itakuwa ni nyepesi.
Hakuna mtu kama kapiga hat-trick mechi nyepesi, inaweza ikawa mechi ngumu na mtu akapiga hat-trick. Si ushaelewa? Kwani hata JKT Tanzania alipigwa 5 uwanja ule ule? Kwa nini KMC asipigwe 5? Mechi ya kwanza KMC sikapigwa 4 uwanja ule ule. Kwa nini leo asipigwe 7? Na inawezekana. Na waomba wachezaji wa Yanga leo tunaenda kufanya mkanye mwanao. Yaani mama mkanye mwanao. Tunaenda kufanya mama mkanye mwanao. Si wanaambiana mtu na shangazi yake? Sasa inabidi tukapige onyo, mama mkanye mwanao, hatutaki jeuri. Na hilo linawezekana.
Lakini Lakini pindi mpira utakapotamatika wa Young Africans dhidi ya KMC FC, kuna mchezo mwingine wa mshindani wako wa karibu kwenye ligi kuu ya NBC, Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania.
Sio mshindani wangu wa karibu. Unauvunjia mpira heshima. Yanga hana mshindani. Yanga anaongoza pointi 5. Sawa? Sema baada ya mabingwa watarajiwa kucheza, watacheza wagombea nafasi ya pili.
Shamtoa kwenye mbio za ubingwa.
Hayupo. Sasa shehe wangu mwenyewe kashindwa, ataweza utaenda kumwombea mtu? Yaani sasa hivi, yaani umepigana naye mwenyewe umeshindwa. Unaenda kumwambia kaka nipigie? Hiyo hakuna. Wazalamu wanakuambia konkomo wa nyani jirani. Yaani ukitaka kuua nyani usiangalie usoni. Si hatuangalii usoni leo. Na sisi sasa, sisi watu wa Yanga sasa hivi mechi ya Simba ituhusu. Sisi inatuhusu mechi ya Yanga. Kila mechi ya Yanga sisi tunahitaji tushinde. Wao watajua wao, washinde, wafungwe, wasulu, watajua wao. Sisi tunaenda kuiangalia mechi yetu.
Nenda kuiangalia mechi yetu.
Yeah. Na ndio tunaitaka mechi yetu. Hatuhitaji mechi ya mtu mwingine.
Shukrani sana Nassoro.
Asante.